Mbele za Bwana kwa kumshukuru Mungu kwa kutupa nafasi ya kukaa darasani na kupokea chakula cha kiroho, na kwamba tuwe watendaji wa neno.
Ethics imeisha. Mambo hivyo hivyo. Si hapa.
Tuombe chini ya Bwana kwamba tuongoze katika kuabudu Mungu.
Tunajua sijali.
Mungu amezungumza nasi kipekee kipekee sana. Asanteni sana walimu wetu, asante Pastor Mike Keko kwa mafundisho mazuri ya kipekee. Asante Mike Haya kwa mafundisho mazuri sana, na asante Success wetu Kikwete kwa mafundisho mazuri. Kiukweli leo imekuwa siku nzuri sana. Leo ndio tumeanza, tutakuwepo hapa kesho tena, kesho kutwa tena, na kesho kutwa tutatoa vyeti vya wahitimu. Hii kongamano ni kwa ajili ya wachungaji,
Asante Yesu.
ni kwa ajili ya viongozi, na mimi ninaamini huduma zetu hazitakuwa vile tena. Kwa neema ya Bwana Yesu, tuko tayari kumwabudu Mungu, tuko tayari kumwabudu Mungu. Hatuna sauti ya kiroho, lakini ni sauti ya asili kama ya kuweza jinsi ya kutafsiri nyingi zaidi.
Sasa ni saa 7 na ratiba yetu huu ni muda wa lunch. Chakula cha mchana kila siku saa 7. Na tunaanza kipindi saa 3 asubuhi.
Saa 3.
Ndio mwalimu anasimama. Kwa kesho tutakuwa na neno la ufunguzi kutoka kwa askofu. Leo tuko na neno la ufunguzi kutoka kwa askofu. Lakini kesho tutakuwa nalo, maana kongamano lishafunguliwa. Kwa hiyo nikuombe kesho uwahi kuisha ibada. Kwa hiyo ni vizuri tukapata angalau muda kabla ya mafundisho kumwabudu Mungu. Kwa hiyo uwahi mapema, hata tukifika hapa saa 1:30 itakuwa ni vizuri kwetu, na tutakuwa na muda wa kutosha kumwabudu Mungu. Tumekuja hapa kwenye ibada ili tutengenezwe, ili tujengwe. Tukitoka hapa, nasema tukitoka hapa, Mbeya haitabaki tena vile, makanisa yetu hayatabaki tena vile. Yule shetani angebaki anakimbia kwenye baraka, na watu watakuja kwa Yesu. Makanisa yataongezeka waaminifu, huduma ya wachungaji itafanikiwa zaidi kwa utukufu wa jina la Yesu. Hebu tumshangilie tena. Nafasi hii
I would like to take this opportunity
kabla tujaenda kwenye chakula,
before we go to lunch,
kutambua
let me recognize
na kuheshimu maaskofu walioko hapa.
and respect the bishop who are here.
Kusanyiko hili ni kwa ajili ya viongozi wa makanisa, kwa ajili ya wachungaji wa makanisa.
Congregation is for leaders and for pastors of church.
Kwa hiyo yamkini hapa tuko na maaskofu
So maybe we have bishops,
na labda tuko na wachungaji wa makanisa.
maybe we have pastors of church.
Hatukutoa hiyo nafasi mwanzoni, kwa sababu Biblia inahitaji kuanza mara moja,
We did not give that opportunity first. Because the people understand
lakini kwa muda huu mchache niombe nitambue uwepo wa maaskofu,
for this short time, let me recognize the presence of
niombe nitambue uwepo wa wachungaji.
recognize the presence of pastors.
Tafadhali ndiye askofu katikati yetu,
If you are a bishop among us,
mchungaji katikati yetu, unaweza ukasimama kumtukuze Mungu kwa ajili yake.
if a pastor among us, you can rise and stand to glorify God for you.
Kama wewe ni askofu au mchungaji, naomba mketi. Kuna namba kubwa sana ya wachungaji,
We have a high number of pastors.
kuna namba kubwa ya maaskofu.
We have a high number of bishops.
Sisi tungependa tuwape heshima mezani kwako,
We would like to give you the respect you deserve.
kwa sababu Biblia imekuagiza kufanya.
Because the Bible has assigned
Wewe ni kiongozi wa watu,
you are a leader
watu wamekuamini na Mungu amekuamini.
and people and God has trusted.
Kwa hiyo muombe kesho maaskofu wako,
So I would like my fellow bishop tomorrow, if we come early,
tukiwahi tujaze viti vya mbele,
fill the first seats,
maaskofu na wachungaji.
the bishop and pastor.
Tukikaa kwa pamoja huko mbele,
Sit in one congregation.
Itakuwa vizuri zaidi.
It will be very good.
Lakini tukichelewa,
But if you come later,
viongozi pia watahitaji kukaa mbele.
leaders of the
Ukiwa kwa pamoja ni rahisi kutambuana.
people organize themselves.
Bwana asifiwe. Sasa niseme hivi,
So let me say this.
kusudi kuu la Sentebale
The purpose of this
ni kutusaidia sisi kama viongozi
is to help us as leaders
tukafanye huduma yetu vizuri zaidi.
to do our role better.
Hiyo ndio kusudi kuu.
That's the main purpose of this.
Yesu atukuzwe.
And that is
Kwa miaka 4 sasa nafahamiana na Pastor Mike Tembo
over 4 years I know
pamoja na mke wake,
together with my wife.
wamekuwa baraka sana.
They have been a blessing.
Sisi ambao tumepata neema ya kukaa chini ya mafundisho yao,
That was the grace to sit under their teaching.
huduma zetu zimebadilika,
Our ministry has changed.
makanisa yetu yamebadilika.
Our churches have changed.
Kulikuwa na kongamano kubwa kama hili mwaka jana
We had a great conference like this last year in Dar es Salaam.
Dar es Salaam, lilifanyika kanisani kwangu.
It was done at
Wachungaji wengi walihudhuria, viongozi wengi wa kanisa walihudhuria.
and many pastors attended, and many leaders
Ndugu zangu,
My fellow brethren,
shuhuda za kweli walikuwa wachungaji wanataka kuacha huduma
the real testimony that pastors
kabisa, they are some pastors want to quit the ministry.
kulikuwa na wachungaji wanataka kuacha huduma.
Kupitia mafundisho yao walirudi tena kwenye huduma, na leo wanafanya kazi nzuri.
Through their teaching, they came back into
Napenda sana katika mafundisho yao,
One of the things I like from their teaching, they are very real.
ni wa kweli, nasema wa kweli.
They are very real.
Eneo la udhaifu walilonalo,
And whatever weakness they have, they say,
wanasema kwamba katika uzoefu wangu wa uchungaji
in my experience as pastors,
hawamefanya vizuri moja, mbili, tatu,
they did not do well so and so.
na wamefanya vizuri moja, mbili, tatu.
They have done so and so.
Wanataka mimi na wewe tusifanye yale makosa ambao wao wamekuyafanya.
They want I and you do the same mistakes that they committed.
Wanataka kufanya yale mazuri tu.
They want to do good things.
Hiyo mimi nafanya niwapende sana,
This is what they feel like.
kwa sababu wao sio malaika, na kama wao waliweza, mimi naweza, wewe unaweza.
Because if
Kama wao waliweza,
they
sisi tunaweza.
we can do it.
Huo ndio ujumbe mkuu.
That's the main message.
Tunaweza yote, tunaweza yote. Katika yeye atutiaye nguvu, katika yeye atupendaye. Wepo kwetu hapa
Fasting here,
wamegharimia.
they have paid the cost.
Hizi ni sadaka za watu kutoka Marekani,
This is the offering of people from America.
wamelipia ukumbi,
They have paid for the bed.
wamelipia chakula tunachokula,
They have paid for your lunch.
wamelipia vyeti tunavyopewa nyumbani,
They have paid for your food. They have paid the sound system we're using.
wamelipia mkutano wa Injili unaofanyika Jumamosi na Jumapili
They have paid for the crusade which is going to be done Saturday, Sunday.
hapa Mbeya,
Here.
kwa sababu ya upendo wao kwetu,
Because of their love.
kwa sababu ya upendo wao.
Because of their love for us.
Ndugu zangu wachungaji na viongozi, Mungu anatupenda.
My brothers pastors, leaders, God loves you.
Tutumie nafasi hii kumwambia Yesu asante.
We need to use this opportunity to say, God,
Kumwambia Yesu asante kwamba unatupenda Yesu,
that you love us, Jesus.
unaipenda Tanzania.
Love us,
Hizi ni sadaka za Wakristo wa Marekani
These are the offering of Christians
kwa ajili ya Tanzania.
for Tanzania.
Hakika Mungu anatupenda.
Indeed, God loves us.
Tuitumie fursa hii, si kwamba wana pesa nyingi, wana upendo mwingi.
We need to use this opportunity. It's not that they have a lot of money, but they have a huge love.
Dar es Salaam.
And I do not want everything to end in Dar es Salaam.
Maana Dar es Salaam wahitaji ni wengi sana,
Because in Dar es Salaam there are too many people need.
lakini nimeipenda Mbeya. Naomba mtupokee, wachungaji mtupokee, viongozi mtupokee. Mimi ni kijana wenu,
I'm young
natumika na kanisa la TAG.
I'm working with Tanzania Assemblies of God.
Na wote tunafahamu kwamba askofu mkuu wa TAG
And we all know that the Archbishop
Dr. Barnabas Mkabala ndio mwenyekiti wa CCT.
Dr. Barnabas Mkabala, the chairman
Anawapenda sana.
of
Ametoa baraka zake kwamba nendeni Mbeya mkawasaidia watumishi wangu bila kujali dini zao, mkawape chakula cha ujenge mji wa Mbeya.
He has given the blessing that you go there to help servants of God without caring their denomination. Give them the
Kila mchungaji mahali hapa kutoka dhehebu lolote,
Every pastor in this area, from any denomination,
fungamano hili ni lako, kusanyiko hili ni lako,
this conference is yours. This congregation is yours.
lifurahie, leta watu wako waje wapokee, watakusaidia.
Be happy. Be blessed. They will help you.
Mungu atukuzwe. Na wageni wetu wakishakula wataondoka,
And our visitors when they have eaten, they will leave.
watarudi kwenye.
They will return to
Mimi nitabaki na wewe kwa ajili ya kutoa maelekezo,
And I will stay with you for some direction.
kwa sababu tunataka Ijumaa tunapogawa vyeti tufanye zoezi kwa haraka,
Because we want on Friday, when we give the certificates, we will do it very quickly.
kwa sababu mhubiri Pastor Mike Dembo atakayegawa vyeti
Because our visitor, Pastor Mike David, one and his own certificates.
atahubiri, alafu ataombea watu.
He will preach and he will pray for the people.
Na unajua kuombea watu wengi kama hivi ni kazi kubwa sana, na yeye angetamani akuombee
You know, to pray for the people. A lot like you is a very great job. And he wants to pray for you
ili ipate impartation ya kuambukize
so that you can receive the impartation from God.
Baada ya hapo arudi tena kugawa vyeti,
And afterwards, he return and home.
anapokupa cheti nataka kushike mkono
When he gives you a certificate, he will shake your hand so that you can get one picture, him and you.
ili mpate picha ya kumbukumbu pamoja. Kwa hiyo atakuwa na kazi kubwa sana Ijumaa.
You will have a great job on Friday.
Nataka tumsaidie
I want you to help him.
kazi yake iwe rahisi.
His work is easy.
Kwa hiyo nitabaki kutoa maelekezo
So I will remain to give directions.
na kesho tena, ili Ijumaa kazi iwe rahisi sana.
And tomorrow, so that on Friday, the work is
Ukiweza kuita majina kwa kufuata alphabetical order,
if you can order them distribute out,
it will be good
itakuwa vizuri for the glory of God.
kwa utukufu wa Mungu. Amina wachungaji. Niwainue wageni wetu. Our visitors will be the first to go. Dada Joy kusindikiza. Bwana wakubwa mtafsiri. Mtoto hapa Mbeya na anasoma chuo cha Biblia. Kwa hiyo ni mtumishi na ni mtafsiri mzuri sana. Huyu ni mwanangu, ndio mzaliwa wangu wa kwanza. Kwa hiyo maono yasijeiva. Bwana asifiwe. Amen. Sasa tuombe tukae, turudi kila dakika nizungumze machache kwa habari ya kujenga huduma kwa ushirika kati ya wewe na mimi ni mchungaji mzee. Nataka Bora sana ya kufanikiwa kwenye huduma unapofanya kazi na mwenzi wako. Niongee katika lugha ya kweli. Mahusiano na mahusiano. Kwa watu wanaoingia kwenye ndoa na ambao bado wanatarajia kuingia kwenye ndoa. Sina ingia ndani sana, lakini tutazungumza kwa ufupi sana. Najua tunazungumzaji sana. Nimekuwa kiongozi kwa muda mrefu. Kwa kushiriki kanisa hili kwa muda mrefu. Hata sasa ni kiongozi wa taifa. Kwa hiyo naelewa changamoto zenu. Mimi nimeoa na mke mmoja mrembo anaitwa Mary. Sasa hivi yuko chuoni Dodoma, anaendelea na masomo. Alitamani sana kuwepo hapa, lakini sheria za chuo haziruhusu. Ukienda huko lazima nibaki huko. Nikamwambia mke wangu, baki, acha mimi nije huko, lakini anajua kinachoendelea. Sasa kanisa letu pale Magomeni, sio kama kutembelea Magomeni TAG, linakuwa kwa kasi sana. Na mimi nataka niwashirikishe siri ya kanisa kukua kwa kasi. Bwana asifiwe. Namna gani nafanya kazi pamoja na wenzangu, itakusaidia. Na kwa wale ambao wanakaribia kuingia kwenye ndoa, itawasaidia. Jina la Bwana litukuzwe. Nimetangulia kwa muda mfupi, kwa hiyo tule lunch ya haraka turudi ili niongee na niko kwa haraka sana, kwa sababu ndio kitu kiingie Dar es Salaam, alafu kesho nirudi tena. Bwana asifiwe. Tuko pamoja kwa kazi ya Bwana. Basi naomba sasa, sijui msimamizi wetu wa chakula, chakula kiko wapi na tunaendaje? Jonas, hebu njoo tuambie chakula kiko wapi, tunaendaje? Kuna maaskofu hapa, kuna wamama, watu wazima, wape nafasi ya heshima. Wamama ni watoto, si ndio jamani? Sana mtoto kakaa pole, mtoto analia. Askofu kiongozi wa wachungaji, eti amekaa pole, ni kijana anaenda mbele. Sisi Waafrika hatuna hivyo. Sisi tunajali sana utaratibu na heshima na umri na uzoefu. Karibu ndugu msimamizi.
Najizuia.
Yes, tunaomba sasa niombe wale watu waaminifu watokee sasa, na wale ambao wanakula na wanaondoka. Kwa hiyo itakuwa sio siku. Tumetenga siku tatu kwa ajili ya Bwana. Kwa hiyo niombe kwa chakula chetu kula kwa wanafunzi hela tu kwa haraka sana. Niombe maaskofu wote, wale maaskofu naomba wasimame. Kama ni askofu wa dini na naomba baadaye mkirudi maaskofu msikae tena mtulie pale. Tutaongozwa na nafasi pale, yeye askofu, lakini mimi nakuwa askofu mdogo pale, na maaskofu wenzako wote tutaongea mnakaa. Jamani, amen. Alafu yule maaskofu watatupangia wanaofuata ni wale watu wenye mahitaji maalum. Amen. Mahitaji nadhani yaeleweka. Amen. Baada ya hapo wafuate wazee, wazee yani ambao wewe mwenyewe kabisa unajua ndani ni mzee wangu. Naomba usikie. Kusema wachungaji tuko wengi hapa na bado ni vijana. Si unanielewa? Kwa hiyo nataka wengi wana mahitaji maalum basi wale wazee kabisa hapo ndio wachungaji kumi.
Jamani, tutafuata wale viongozi wengine wasio kanisa na viongozi ambao tunakuja. Lakini pale nyuma ya maaskofu pamoja na wale mahitaji maalum tunaweka na mababa wenye watoto. Amen. Kusema pale jamani, amen. Nadhani chakula kipo cha kutosha kila mtu. Amen. Mungu wa mbinguni.
Sasa kule Mungu anajia vizuri na mbele. Huyu mama ameniambia kwamba sisi pia tungependa hizi baraka, sio tu wao wachukue baraka zote. Ni vyema tunapomaliza hivyo kongamano na siasa tuwape zawadi jenga sadaka. Mtu amepoteza zawadi yake, hapa watu wanaweza kupokea kwenye tenga. Maana tutaleta mahindi, tutaleta kiasi,
Madini.
zawadi ya pamoja itakuwa jambo jema. Sasa ipate tunaelewa sadaka kadogo akachanganya, basi tutakuwa zawadi ya baba. Sasa kama huna sikia vizuri, yaani usisikie vibaya, lakini kama unasema na mimi nichangie zawadi yako kwa shilingi 5 hii, kwa shilingi 1 hii, basi mimi tayari kupokea ili tukatengeneze zawadi nzuri. Sasa waimbaji sisi alafu watu wanaleta sadaka yao, na mimi naipokea. Yaani kama kuna uwe na amani, lakini kama unasikia una chochote cha kupata shilingi 100 inatosha.
Kimfupi.
Yaani naomba uwe na amani. Ukiwa huna njoo, ukiwa nacho chochote hata shilingi 100 tutapokea. Mia mbili, mia mbili yako, mia mbili yako kuchanganya utapata elfu, utakosa kitu cha kununua, utanunua ili hawa watu wasichukue baraka zetu zote, na sisi tuchukue walizonazo. Baba, katika jina la Yesu, bariki chakula, bariki walioandaa, bariki wanaokusudia, tuwe na usalama wa afya na miili yetu. Ni katika jina la Yesu, amen. Naomba tuweze chakula, tuweze kurudi tena. Amina.
Viongozi wangu, Mungu awape amani. Chakula chako ni kizuri. Karibu.
Basi naomba askofu, maaskofu wale niliosema, baada ya hapo wenye mahitaji maalum, wamama wa watoto na wale wazee, alafu wachungaji, tunaendelea. Tuko buffet pale, buffet mbili ziko pale,
Hii ni
tunalika sio nisaidie, buffet ziko pale mbele, mbele ya ndani. Wachungaji pamoja na viongozi wa idara, twende buffet ziko mbili tu ya haraka tuende. Acha mizigo yako hapo hapo vizuri, alafu tunarudi. Naomba praise team pia, praise team, naomba kwa haraka, praise team ikiwezekana mtangulie kwenda hapa maaskofu haraka haraka. Na jaribu sana neno halipatiki, eneo lote, eneo halipatiki. Tunaomba tusamehe, lakini mambo yanafanyika sasa. Amen.
Mimi ndo natumia ile
Huko kwenye akaunti yangu imeeditiwa. Asante, namshukuru Mungu. Mambo mazuri kabisa. Semina imeanza leo na inaenda vizuri na muda sasa hivi tunaenda kwenye lunch.